Ili tunachokijenga kidumu vizazi na vizazi. Hapa fedha imepotea. Hapa fedha imepotea.
Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha kusubscribe kama mshale unavyokuonyesha.
Mameneja wa TANROADS wasiosimamia miradi kikamilifu kuanza kuchukuliwa hatua. Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amemwagiza Mtendaji Mkuu wa Wakala wa Barabara TANROADS kuwachukulia hatua mameneja wa mikoa wanaoshindwa kusimamia usanifu wa kina na ujenzi wa barabara na madaraja kwa viwango na kupelekea miundombinu kuharibika ndani ya muda mfupi. Bashungwa ametoa maagizo hayo wakati akikagua miundombinu ya daraja la Nguyami ambalo mawasiliano yake yamekatika kutokana na mvua za El-Nino zinazoendelea kunyesha wilayani Gairo mkoani Morogoro.
Niwaelekeze mtendaji mkuu wa TANROADS, nilichokiona hapa sitaki kukiona mahali pengine. Tunapofanya usanifu wa kujenga makalavati na madaraja, tufanye usanifu kwa umakini ili tunachokijenga kidumu vizazi na vizazi. Hapa fedha imepotea. Hapa fedha imepotea. Sasa nilichokiona hapa Nguyami, ole wenu regional managers wa TANROADS mikoa, nitakapokuwa ninakuja nikikuta hali hii, hata kama umehamishwa mkoa umeenda mkoa mwingine, kule kule na kufuata na kutumbua huko huko. Lazima tusanifu makalabati na madaraja ambayo yanastahimili na yanadumu muda mrefu. Kwa hiyo hiki ambacho nimekiona hapa, kwanza nitamfuatilia huyu aliyesimamia hapa yuko wapi, ili tumchukulie hatua na wengine wakajifunze kwa hatua ambazo atachukuliwa huyu. Naona makarabati yamebomoka bomoka, usanifu haufanyiki kwa umakini. Hata ukifanyika kwa umakini, wakati mwingine unakuta wakati wa utekelezaji mtu anachakachua, na huku wananchi hawa wana mali imepotea hapa, vifo tumepoteza ndugu zetu. Kwanza niwape pole sana kwa dosari zote ambazo zilijitokeza, upotevu wa wapendwa wetu. Mwenyezi Mungu aziweke roho zao mahala pema peponi, na mali ambazo zimepotea. Lakini rais wetu msikivu Dr. Samia Suluhu Hassan anakuja kuwafuta machozi kwa kujenga daraja la kisasa hapa, daraja ambalo Mheshimiwa Shabiby mbunge wenu, kwanza nitawashangaa sana Wanagairo. Mwenyezi Mungu atupe uzima mwakani tukifika muda wa mitano tena nitawashangaa hapa kama kauli haitakuwa moja. Niwashukuru sana, niwapongeze namna ambavyo mnampenda na kumsapoti mbunge wenu, na mimi nimekuja kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, kwamba Wanagairo hamko peke yenu, rais wetu yuko pamoja nanyi. Haya mambo ambayo yamewasibu muda mrefu, Dr. Samia Suluhu Hassan analeta mwarobaini. Tunakuja kujenga madaraja Chakwale mita 80 na hapa Nguyami mita 100. Na hako kadaraja uliko kasema kule mbele haiwezekani. Tunajenga daraja la kisasa pale Chakwale, tunajenga daraja la kisasa hapa Nguyami. Watu wanapiga picha hapa Nguyami na Chakwale, watu wanadhani wako Dubai, afu tunaenda kwenye kale kadaraja kanakuwa kahovyo pale Matale. Wakati ujenzi wa daraja hizi unaendelea, mtendaji wa TANROADS mkamilisha usanifu ili miaka ijayo na kale kadaraja na kenyewe tukatengenezee utaratibu ili ifanane na madaraja ya kisasa ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anakuja kujenga. Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Niwaambie yale ambayo Mheshimiwa Rais amenituma kuelezea kule Chakwale. Kule pochi la Mama Samia linaenda kufunguka, tunaenda kujenga daraja la mita 80, daraja la kudumu kizazi hiki na vizazi vijavyo. Na daraja lile tutakalolijenga pale litakuwa na ubora wa kimataifa. Daraja la zege ambalo limedesainiwa vizuri, na nimewambia kule Chakwale wakati wa send off na harusi mkipigia pale watu watadhani mko Dubai, kumbe mko pale Chakwale.